Mkala mwenyewe mikubwa mikubwa. Alafu migumu vipi? Inachosha.
Pole mke wangu. Sasa hiyo si ndo mizuri mke wangu?
Mizuri? Kama mizuri mbona unisaidii?
Kwa hata majukumu yako niwe nayafanya mimi sasa.
Sawa, ndo majukumu yangu, acha nipambane. Tafanyaje?
Hivi mke wangu,
Mimi mume wangu.
mimi kuna swali nataka nikuulize kidogo.
Niulize.
Nakumbuka uliniambia kuwa wewe ni mjamzito.
Ndio.
Na nilifurahi kusikia wewe ni mjamzito kwa sababu najua tunaenda kupata mtoto mwingine sasa. Uliniambia hiyo mimba ina miezi mingapi?
Naye mume wangu. Hadi vitu vya maana unasahau. Mimba na mwezi mmoja.
Sawa. Na ulienda kupima hospitali au ulinunua kipimo ukapima mwenyewe nyumbani?
Nienda hospitali.
Sasa mke wangu, hivi kweli umeenda kupima hospitali halafu haujanionyesha vipimo? Hivi ni kweli?
Mume wangu, sikuenda hospitali kupima mimba. Nilikuwa najisikia vibaya. Nienda hospitali nangu nipime malaria. Lakini wakaniambia nataka nipime vipimo vyote. Kwa hiyo nikapima na mimba, nikajulikana kwamba na mimba ya mwezi mmoja. Sio kama nimeenda hospitali kupima mimba. Hapana. Alafu hata hivyo, vipimo vyenyewe nimeviweka humu ndani, sisi nimeviweka wapi? Nikiviona nitakuonyesha.
Nitamani kukiona hicho kipimo kwa sababu mimi kama baba natakiwa nijiandae. Nijue mtoto wangu sasa hivi atakuwa anafikisha miezi mingapi. Kwa hiyo nilikuwa natamani kujua.
Mume wangu, nimemweka ndani. Kama nitaviona nitakuonyesha mume wangu.
Sawa. Mimi tu niseme kwamba tumuombe Mungu tupate mtoto mwingine. Na mimi na imani mke wangu utampenda sana kama ulivyokuwa unampenda Lama.
Haya ndio maneno ya mume wa kuongea. Nitampenda sana ninavyompenda Lama.
Kweli?
Ndio.
Sawa. Basi acha nikuache uendelee na majukumu yako. Mimi acha nikapumzike ndani.
Sawa, kapumzike, nikimaliza kupika nakuamsha. Kwa nini mume wangu ameniuliza hivi? Ameona nini? Au amehisi nini? Sijui itakuwaje Mungu wangu. Sielewi hata nifanye nini. Ila ngoja tuone mwisho wake itakavyokuwa. Yaani mume wangu mimi unanionea.
Usiniambie na kuonea. Usiniambie na kuonea. Ninachotaka uniambie, hiyo mimba ni ya nani?
Mimba ni ya kwako mume wangu.
Kwa hiyo unaona mimi sina akili? Mimi sina akili, si ndio hivyo? Mimi ni mpumbavu.
Hapana. Hapana.
Sasa niambie hiyo mimba ni ya nani?
Mimba ni ya kwako mume wangu. Kwani mimi ndani na nani? Tunalala mimi na wewe wawili tu kitandani. Mimba itakuwa ni ya nani kama sio ya kwako?
Nakuuliza kwa mara nyingine. Nakuuliza kwa mara nyingine. Hiyo mimba ni ya nani?
Mimba ni ya kwako.
Narudia tena, niambie hiyo mimba ni ya nani? Kama unataka kuishi kwa amani kwenye hii nyumba, la sivyo
Kama nataka niondoke hapa kwako niambie.
nakwambia, niambie hii mimba ni ya nani?
Mimba ni ya kwako mume wangu. Niseme ya nani sasa? Niseme ya nani? Nakaa na nani humu ndani?
Mama.
Marahaba mwanangu.
Mama.
Haya ndio unayotaka kila siku humu ndani kunifezesha mbele ya mtoto, nimechoka.
Baba, kuna kitu nataka nikuulize.
Jambo gani?
Hivi wewe na mama, kwa nini mnagombana kila siku?
Mwanangu?
Ndoa ina siri kubwa sana. Lakini hata hivyo umri wako wewe hauruhusu mimi kukuambia sababu ya mimi kugombana na mama yako. Ninachokuomba, kuwa makini na masomo. Huu ugomvi wa mimi na mama yako usikufanye wewe ukaharibu masomo yako. Nataka kuona elimu yako naiendeleza kama unavyoendelea sasa hivi. Sawa mwanangu?
Baba, wewe unavyogombana wewe na mama, mimi moyo wangu unasononeka sana.
Usijali. Ugomvi wa mimi na mama yako sio muda utaisha. Na tutakuwa sawa na kila kitu kitakuwa sawa. Tutaishi kama zamani. Ni vitu vidogo tu.
Sawa baba, lakini singependa iwe hivyo.
Nenda kasome.
Yaani wewe leo utaniambia. Wewe niambie hiyo mimba hii.
Ya kwako
Mimba yangu. Sasa leo. Mtoto tumbo lako.
Hapana.
Niambie hiyo mimba nani?
Ya kwako
Niambie. Kwa mimi unaona sina akili?
Hapana, ya kwako.
Sina akili mimi wewe. Sina akili na kuuliza. Niambie mimba nani?
Mungu ya kwako.
Nitakuua. Nitakutoboa toboa.
Kwako Mungu, haki ya Mungu sikudanganyi kweli.
Unaona mimi mtoto mdogo?
Baba, naomba umwache mama.
Hapana.
Mama.
Vipi mjukuu wangu? Za huko nyumbani?
Nzuri tu.
Mbona umekuja bila taarifa? Maana ndio nilikuwa nataka nitoke mimi.
Bibi,
Niambie mume wangu.
mimi kuna jambo nimekuja kukwambia
Jambo gani hilo tena?
kuhusu wazazi wangu, baba yangu na mama yangu. Yaani kila kukicha na mpaka inafika hatua baba anamshikia mama kisu.
Eh?